Wakati naomba hapa, Roho Mtakatifu ameniletea makelele ya watu wa mpira. Hale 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 le le hale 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 le le. Akaniambia kuna mtu ambaye mechi ya mpira hata kama ni Ndanda na Kagera Sugar, kama una uwezo wa kuiangalia unaiangalia, uwezi ni mtumwa wa mpira. Simama juu. Siongei mara nyingi mimi, kazi yangu ni kusema ninachosikia mbinguni. Kila yaani wewe ni kama mteja wa mpira, ni teja. Sio kwamba mpira ni dhambi, hata mimi na Simba, naipenda Simba. Naipenda Man U. Lakini mimi sio teja wa Man U. Naongelea umeelewa tuseme, yani maana yake ikiwa inacheza timu, yani mpira ni mpira, yani mpira kwa kweli ni mpira. Hata kama zinacheza timu za Saudi Arabia unaweza ukaangalia usiku mzima. Yaani mpira umeukamata, mpira umeukamata. Njoo tu, njoo. Mungu anakupenda. Usiogope, ukijificha utajijua. Hivi vitu vingine sio kawaida. Hey, mpira. Au mimi nimeona vibaya. Mama, mpira.
Anapenda Simba huyu.
Subiri kidogo. Mpira mama. Eh? Mpira. Mpira kabisa. Ah. Ila Roho Mtakatifu ana akili jamani. Nisikia kawimbo tu. Ale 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 le le. Uko baba John. Hebu naomba mic kwa ajili ya mama ambaye, mama tu tueleze ilikuwaje ukaanza kupenda mpira? Maana mpira tunajua ni wa wanaume sana sana. Ingawa siku hizi na wanawake wanacheza na wanafanya vizuri tu. Lakini uko huru wewe. Usiogope, tueleze, Yesu anakuweka huru.
Mimi napenda Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Unapenda zote mbili? Na wewe ni wajabu, maana ukiwa na Simba lazima uwe kama ni wa Yanga ni Yanga, kama ni Simba ni Simba. Wewe unapenda zote mbili. Yaani unaipenda Simba sana na unaipenda Yanga. Kwa hiyo kama ni mechi ya Yanga lazima uangalie. Una kingazi nyumbani? Unafanya?
Tuna ukumbi karibu tunapoingia.
Kwa hiyo ikicheza mechi ya Yanga lazima uende ukumbini. Ikicheza ya Simba ukosi.
Hamna, sikosi.
Una uhakika? Tangu lini umeanza kufuatilia mechi zote za Simba na za Yanga?
Mwaka mmoja.
Unakaa mwaka mmoja. Ilikuwaje ukaanza kuzifuatilia mpaka ukazipenda?
Mimi nilianza kuingia mle nikaona wanafurahisha ndo nikawa najipenda.
Yeah. Alianza kuingia kule akaona wanafurahisha, akaanza kupenda. Kwa sasa unatoa kwa hela sasa. Eh? Sasa unatoa hela. Unalipia kabisa kwa karibu. Kwa hata kama ni mechi ya saa 5 inachezwa Misri Simba na Al Ahly, unaangalia.
Naenda saa 4 ule mpira wa saa 4.
Hata saa 4 usiku. Mpigie makofi Roho Mtakatifu. Na wewe?
Mimi napenda mpira sana sana, napenda kusikiliza na bado napenda kuangalia, na nimejikuta nimependa sana timu ya Simba badala ya mume wangu kuwa Yanga, tunakuwa tunakabana.
Na yeye kifungo unashangilia unamzomea. Sawa. Sasa kwa hiyo mechi zote za Simba lazima usikilize na kuangalia.
Yaani tokea timu ya Simba ina mashindano lazima nihusike kukaa kwenye ukumbi wa,
Naona kwenda ukumbini. Usiogope. Ni sawa. Lazima uangalie.
hata kama nisipoenda najitahidi nipate matokeo hata kupitia redio au kupitia chochote kile ili nipate matokeo ya Simba.
Lazima usikilize. Sogea tu kwa hivi jamani. Samahani, sogea kwa hivi mama na wenzako. Endelea kusema. Endelea kusema tu, usiogope. Maana hata mimi ni shabiki wa Simba, kwa hiyo tuko pamoja, amen. Lakini mimi sijawa mrefu hivyo. Usijali,
Kwa hiyo mimi ndio hilo linalonisumbua tu, maana yani nisipoisikiliza hiyo timu ikiwa inacheza, yani najisikia siko vizuri, yani hadi mpaka usingizi siwezi kulala kama inacheza sijaenda.
Haina shida, niangalie tu mimi.
Pia. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje kwa jina la Yesu. Hapo hapo naomba uwe mkweli. Sasa wanaume naomba uwe mkweli. Nani ana changamoto ya kubeti? Usiogope, una beti, unatandika mkeka. Usiogope, ninakuomba usiogope kwa sababu utakuwa tajiri. Na tuko kwenye uwepo wa Mungu. Unatandika mkeka, unanunua ile mkeka 500 na wewe unabashiri Everton atamfunga sijui Aston Villa sijui nini, simama. Ninakuomba usimame. Ni kwa faida yako. Kwa sababu hivi vitu havipo kwa bahati mbaya, havikuwepo tangu zamani. Vimekuja makusudi kwa ajili ya kuhakikisha watu wafanikiwe. Ni nguvu ya tena, watu wateja wengi ni watu weusi na wachache huko Ulaya na kwingine zipo za kubeti, lakini wanaoongoza kukamatwa na hivi ni watu weusi. Na kusi tena, tafadhali, kama una beti naomba usimame. Au kama unacheza zile korokoro zile za kuweka 200 sijui 100 ngapi zile dubo, simama.
Bonanza.
Tafadhali naomba usimame. Na hesabu hadi tatu. Baada ya hapo sitakuwa na msaada tena, sababu neema itakuwa imeondoka. Moja. Usiogope, ukificha maradhi unaumia. Ni kwa faida yako. Mama uko huru. Nikuulize, unajisikiaje? Simba na neno. Simba na neno. Simba na neno. Simba na neno, unapenda nini? Sikusikii. Simba kati ya kukaa chini ukajisomea Biblia ukapata maarifa na neno la Mungu. Kati ya neno la Mungu na mechi ya Simba inachezwa sasa. Kule wanaongoza Simba kule Chama. Nini unasikia kipi ambacho moyo wako unataka sasa? Sikusikii?
Neno la Mungu.
Pigia Yesu makofi. Nenda kakae. Kwa sababu kwa namna hii maana yake hata kama angekuwa na nafasi alafu imefika muda wa ibada, hawezi kuja ibadani. Lazima aende kwenye mechi ya Simba. Yuko huru tayari, hata yaani huyu yuko tayari huru, lakini kikubwa tu aamue kwa dhati asikose darasa. Aanze darasa, yuko huru. Yaani hata hapa pombe hawezi kugusa. Ila akiamua kwa hiari yake kurudi anaweza, kwa sababu hata mimi nikiamua kubeba mwanamke wote naweza, bali ya kwamba ni mchungaji, yaani maamuzi bado na maamuzi yake juu ya pombe. Kwa hiyo amewekwa huru na Yesu, zile nguvu za kiu na hamu ya kunywa haipo. Unanisikia Mungu? Ila ukitaka unaweza ukaenda ukatafuta mwenyewe ukanywa. Wala hakuna Mungu hawezi kuja akakufunga mikono sivyo. Kwa hiyo una maamuzi yako ya kufanya. Okay? So na wewe pia naigusa hii mioyo, maana upendo uko moyoni. Nataka uwe na kiasi, sitaki uache mpira tu 100 kwa 100, lakini kama ukiacha itakuwa vizuri. Lakini hata ukibaki tu hata ukisikiliza matokeo basi. Ikifungwa hata 100 ujisikii vibaya, unalia. Unakwenda vijiweni kutania na kutaniwa. Ujisikii kula timu imefungwa. Wafungwe wao, wewe kwa sababu kama ushindwe kula. Hivi wewe ni Magufuli huyo anayeleta maendeleo mpaka tuumie. Uko huru. Timu gani unapenda kiasi hicho? Simba. Ni ngumu kukosa mechi ya Simba. Ikiwa unacheza Simba na una hela lazima uangalie.
Hata kama sina nitaomba.
Utaomba.
Mama mwenye hukumu.
Utaomba huko kwenye ukumbi. Kwamba jamani naomba niingie leo siko vizuri.
Mwenye hukumu. Mwenye hukumu.
Nimefanyaje? Pepo toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Roho ya kuipenda dunia. Come out.
Kesho ukose nini semina sasa. Ishara hizi zimefanyika katikati ya macho yako. Alafu kesho usije wapi? Semina. Ah, nilikuwa kazini, unajua ule muda nilikuwa duka langu ndo limechangamka. Alafu pia kuna watu wangapi ambao unawafahamu wanasumbuka na yote niliyosema hapa? Wako walevi wangapi unawafahamu? Wako wavutaji wa sigara wangapi ambao Yesu anaweza kuwasaidia endapo utakwenda ukawaongelesha na ukawashuhudia ulioona. Si umeona mwenyewe? Kwa macho yako umeona? Jesus. Brother, Simba ni timu ya kawaida tu kwenye moyo wako sasa. Hata ingefungwa 20 wala 10. Amka. Brother, uko huru, inuka. Na wewe unapenda mpira kiasi hicho? Unapenda.